Ati atamani keksi wangu kafanania vakaila. Atamani keksi wangu kufupika nyagomeli wewe.
Kumzungumzia Bobo hapo unakuwa unanikosea, kwa maana mimi na Bobo hatuendani.
Mambo ni vipi? Mambo ni gani, mtazamaji wa Alobo Vibes TV? Naitwa HBOG, mwanamgambo fulani aliyetoroka vita ya Osama bin Laden. Behind the camera niko na Chaupole. Mbele ya skrini za kamera zetu hapa niko na Blaza ambaye namuona ametulia, amekaa kishua zaidi sana. Utakwenda kumfahamu anaitwa nani? Nani?
Sam Tizime.
Sam TZ.
Yeah.
Yes sir. Mwanangu ni aje lakini?
Utawala ududu wenyewe haipingwi kabisa yenyewe.
Kabisa. Okay. Sam, kwa wale ambao wanakufahamu na kutokana na wale ambao walikuwa wakujui, labda kutokana na kazi zako zimekaaje labda?
So kwa wale ambao bado hawajanifahamu kwa undani, inabidi washikamane na mimi kwenye chaneli yetu ile ya Bana Ponga, bila kusahau Facebook unatumia Sam TZ Melody, TikTok hivyo hivyo, YouTube hivyo hivyo. Yeah, natumia kwa jina ile hilo moja. Kwa hiyo ukitaka kunifahamu zaidi, tembelea social media hizo nilokuelekeza hapo. Yeah.
Polex ni nyimbo ambayo kidogo watu wameikubali, kisingeri fulani hivi cha kiuni, lakini pia kuna baadhi ya material ambayo amepatikana ndani. Kuna baadhi ya watu ambao wakadai kwamba da, huyu jamaa vipi, ilikuwaje mpaka ameweka vitu kama na hivi, ukizingatia pia kuna wale ambao hadi kufikia time hii hapa wangetamani uweze kuwapa kionjo kidogo uweze kusikia, je, mshikaji anaua, anatisha kweli?
Vibe lipo la kutosha, na mimi na wanangu napendaga kuishi nao muda wote.
Okay.
Waoni wangu napendaga ni vibe nao popote pale nilipo, na hata hapa nyumbani wanakujaga kushata. Tuna vibe nao muda nikiwa nafanya tizi ya magoma langu ambao bado sijaachia.
Kabisa.
Yeah.
Yes, kidogo ya kapela.
Kujishikia ndo naonaga unyama zaidi kuliko kushikiwa. Si unajua tena ukishikiwa unaweza ukaja ukashikwa wewe. Ipo hivi.
Ati atamani keksi wangu kafanania vakaila. Kila napomuona sura yake manyaina. Zigia atamani keksi wangu kufupika nyagomeli wewe. Punguza simu nikata simu, huku nilipo napewa vitamtamu. Sitamani kurudishwa kwako kuzimu. Forex.
Kabisa mwanangu, umetisha sana.
Wow, utawala yani mzuka upo wa kushata na magoma ni mengi. Kwa mara hivi suri na kazi nyingine ambayo nataka kuja kuiachia ni singeli ladha. Yenyewe inapita hivi. Ati usiniite kangaru, mimi sio mbuzi eti niwe na roho. Mapenzi yenu toto tu, fanyeni mfanyalo msinijie juu juu. Sikia, ninavyokuona kama mtoto wa jana, unavyoishi maisha yale ya kizama na kiki zako za masela, navuta bangi ushawahi kunigongea. Nasikia bwana we unabwela, maneno mengi unasikia eti ninasea. Sasa nini kinakuma? Sasa nini kinakuma we? Sasa nini chakuma we?
Kabisa yani.
Mzuka mwingi, nafikiri hiyo ni kionjo.
Kabisa.
Inabidi kutoka watu wajue attention, wakae attention, wajue Sam anakuja na kitu moto.
Kabisa.
Kwa maana ikiishia hiyo anakuja na trap.
Kabisa.
Yaani mimi sitaki kupoa poa.
Okay.
Na wajue kama mimi ni mtu ambaye na vitu vingi na bado ni tuseme ni msanii mpya ambaye anakuja na ndo bado wanakuja wanipokee, wani support kama wasanii wengine walivyo support na pale walipofikia, na mimi nifikie ndoto zangu pia. Na magoma mengi, na style nyingi. So singeli tu. Kote kote napita. Yaani kila beat ukiniweka mimi napita.
Unapenya.
Yeah. Na ili kuaminisha zaidi naanza kwanza kwenye singeli.
Okay.
Kutoka kwenye singeli watanisikia kwenye Baibuda kama kwenye Alubeni nilivyopitaga.
Kabisa.
So baada ya hapo nakuja kwenye trap, nimemshirikisha Bugatti, ndio mtasikia michano yangu na chanaje mle utawala sana.
Hatari sana. Kwenye uandishi kidogo tumekuona umetisha sana, na ukizingatia kwenye huu wimbo ambao unadai kuwa hivi karibuni tutaupata, kuna sehemu umeandika kwamba sijui navuta bange, je, ushawahi kunigongea? Hii hapa ni ujumbe kwenda kwa nani?
So hilo hapo ni tuseme kama ni dongo kwa mtu yoyote, kwa maana msanii inabidi uimbe kitu ambacho kinapitia watu wengi.
Okay.
Alafu kuna jamaa fulani ambaye mwenyewe anatumiaga maswala. So kuna kipindi fulani kuna kwa jamaa anaitwa sijui J Pro, akawa anamwambia hivi, mwanangu unapiga sana sijui nini, akamwambia, wewe unaniambiaje mimi napiga? Ushawahi kunigongea wewe? Niliposikiaga hivyo tu nikaona, Mbona nikiliweka kwenye kitu inaenda kitu kama hicho, ila sio kama ni kwa upande wangu ama visha kunitokea, hamna.
Kabisa.
Yeah.
Yes. Tamaniki ex wangu kwa ufupi kama Nyagomeni. Hii labda ilikuletea mfigisu gani au imekuletea mambo gani sana kwenye industry kutokana na hizi verse? Pia umemtaja Baba Kaila, sijui uso kitu kama na hicho.
Changamoto zilikuwa nyingi sana kwa uelewa wa watu. Kwa maana watu mwanzoni walikuwa nafikiri mimi namchekelea Baba Kaila kwa kufuatia kitu ambacho anacho yeye, au tuseme kwa janga alopataga lile. Ila nia na mazumuni yangu ilikuwa wala hata sio hiyo. Nilikuwa nataka kuelekeza watu, si unajua mtu kama bado unampenda mtu unamuona mzuri sana, ila mkishaachana unaanza kumuona kama kituko. Na kati wewe umemtongoza ukasema kabisa bila wewe mimi silali, bila wewe kabisa sijui nini mambo hayaendi. Ushaelewa hiyo? Ila mkishakuja kuachana kumwagana tu siku hiyo ndio unaanza kuona saa madhaifu yake. Kumbe upo hivi, kumbe upo hivi. Kwa maana ile ina part 2 yake hiyo hiyo ngoma.
Okay.
Inakuja part 2 nitafanya remix na msanii wa kike yoyote yule wa hapa. Baada ya hapo tena kuna remix na msanii wa kiume wa Dar es Salaam wa Singeli.
Kabisa.
Yeah.
Umetisha.
Ndio mtakuja muelewe pale nilikuwa namaanisha kitu gani kwenye ile atamaniki ex yangu kamfanania Baba Kaila.
Okay.
Yeah.
Yes, unahisi labda kwenye kumtaja Nyago kwenye nyimbo zako pia inakuwa naongeza baadhi ya vitu?
So ni kitu ambacho unajua ni ubunifu. Na kwenye soko kila mtu anatengeneza njia yake.
Okay.
Na kwenye vibe zangu mimi. Kwanza mimi waga sio mwandishi mpaka nichukue karatasi niandike, amna. Mimi waga kama kuna ratiba kwenda studio, Bugatti ananiambiaga dogo, leo tunaingia studio nataka kuachia kazi. Basi hiyo. Naenda. Kwa hiyo ni kitu nafanyaga freestyle tu. Sijawahi kukaa chini nipige tizi niandike wimbo, hamna. Labda nikae tena nyumbani nifanye freestyle, na freestyle zangu waga ni hip hop na singeli. Ndio waga nafanya.
Juzi juzi hapa Bobo ambaye ni msanii wa Kirui Bisoshi pia aliposti video fulani hivi wakiwa wanabusiana, afu alikuwa amekaa juu ya nyumba akiwa na Sabrina. Lakini pia hii kwa upande wako tukaona kidogo ili kupatia motion fulani. Sijui kitu gani ambacho labda kipo hadi kufikia sasa hivi ambacho watu wangetamani wakifahamu.
Kakake nimeshakula ruksa tu atoe makombo, aoshe tuseme, au aoshe vyombo, ale makombo, kwa maana si pale tumeshapita. Tokea bado yupo Aso Girls nilikuwa nipo naye, nachezea, nachapa ilale. Ila sio vizuri sana kumuongelea sana kwa maana havifanani. Yeah.
Ina maana mshikaji anatamba na pisi fulani ambalo kidogo mliwahi kulizoea toka kitambo.
Kikubwa jiko linatoaga msosi kwa kila siku.
Okay.
Kufuatana na upishi sasa. Sijui kama mapishi yamebadilika au ni yale yale.
Kabisa.
Yeah.
Okay. Ukizingatia pia ukiangalia upande wa Bana Ponga pamoja na Kirui kuna wasanii wawili ambao kidogo tunakuwa tunawaona kama malejendari. Naweza nikasema kauli kama na hiyo ambao kidogo huku anaonekana Messi ambaye ni Follow, upande wa pili anaonekana Ronaldo ambaye ni Nyago. Pia labda tofauti na wawili tukiwatoa kwenye upinzani sasa wa kundi, Sam TZ tumshindanishe na nani pale upande wa pili?
Mimi pale hakuna hata mtu mmoja wa kushindana naye.
Kweli?
Hakuna hata mtu mmoja ambaye mnaweza mkaniweka nikashindana naye.
Wapo akina Bobo.
Yeye kwanza kumzungumzia Bobo hapo unakuwa unanikosea, kwa maana mimi na Bobo hatuendani.
Kiaje?
Ingawaje amekaa sana kwenye industry kabla ya mimi. Na vitu vyangu mimi na Bobo sio vya kulinganishwa kabisa.
Kiaje?
Kwa maana mimi kitu ninachokifanya mimi na cha Bobo wote mnakiona. Utofauti upo, ingawaje yeye ameshakaa ameshafanya makubwa yake kwa upande wake na mimi makubwa yangu mtayaona tu. Kwa maana mimi ndo nimeanza kuachia. Na nyinyi wenyewe mtajua utofauti uko wapi, lakini kushindanishwa na Bobo ni kunikosea. Yeah.
Tofauti na Bobo hakuna msanii yeyote pale ambaye
Hakuna msanii yoyote, yani hata so, yani sioni.
tofauti Nyago tu.
Hata Nyago itafikia wakati mtaona wenyewe. Mtaona wenyewe ikifikia wakati mtasema yes dogo yupo sehemu.
Kabisa.
Yeah.
Kweli?
Kwa maana mimi sioni mshindani pale.
Kabisa.
Kikubwa tu ndio ile wameshakaa kwenye industry wanajua nitapitia wapi, nitapitia wapi.
Okay.
Naingia hivi. Ile na mimi hivi ninavyoanza na mtu ambaye naye ni mkubwa anajua nitapita huku, nitapita huku, nitapitisha dogo hapa, hapa na hapa. Atafikia sehemu. Yeah.
Kwa hiyo tukupe muda gani labda hivi karibuni utafanya mapinduzi na kuwapindua wale ambao kidogo walikukutaniwa?
Yaani mapinduzi tayari mnayaona. Mnayaona tayari mapinduzi. Ingawaji mimi nina utofauti nao walivyoanza wao. Mimi ndo nimeanza. Utofauti upo ni mkubwa sana. Na kunilinganisha nao siwezi. Sijui hata nani mnaweza mkaniweka kwenye battle la freestyle. Sijui nani twende kwenye uandishi studio. Kwa maana wote pale kuna watu baadhi ambao nishawanyoosha. Kwa hiyo sijui utanishindanisha na nani.
Okay.
Yeah.
Kuna baadhi ya watu ambao kidogo baada ya kutoa Pole X washaku text na nini, mwanangu hii ngoma kali kidogo, ningeomba tufanye remix au ningetaka tufanye collaboration.
Hao ndo wakushanta. Yaani ilitokea kipindi bado naandika ile freestyle ya kwanza kwenye TV, ile ilovuja ile. Siku ile ile. Mimi kwanza nilikuwa sijui kama vitu vimeenda viral. Nilikuwa nimetulia zangu napiga tizi humo juu humo. Mwadogo.
Nimekusikia, mwanangu vipi? Mwanangu umeua sana sijui nini, simu hizo watu wana DM. Mwanangu mimi nimeona kile clip chako fulani mwanangu hapo umekili sana. Lini unaingia studio kazi? Ipi? Mimi mwenyewe nilikuwa hata sielewi nimeimba nini siku ile. Nilikuwa sana najiuliza. Kwa maana mkisikiliza vizuri tulikuwa tumeshaachia challenge kwenye ile singeli awali. Ilikuwa kipande cha kati kule. Hewe mwana kaswende. Hewe mwana kaswende. Kule kati kabisa kule. Kabla hatujaingia sehemu ya kuamsha pale. Kuna sehemu ambayo nilikuwa nimeshafanya vitu vingine, nilikuwa ipo TikTok direct. Kwa hiyo kile kipande cha nanili cha After Money Cakes kilikuwa kipo kwenye ile kazi. Na ile verse 2 ilikuwa ipo. Ile sijui ile kutoka Pole X pale, kwa maana mimi naimbaga sana freestyle mpaka nisikilize kazi zangu sana ndo nazikalili. Yeah. Ile sijui ulizoposti kwa mitandao na ukabonga maneno kibao. Ile na yenyewe ilikuwa ipo. Baada ya hapo kuna kile kitu kimeenda viral, wakaniambia mwanangu, kwa nini usiingie studio na hichi kitu? Unaona? Na Alex akanipigia simu producer akamwambia mwanangu, njoo huku chap tufanye hilo dundu. Hapo hapo nikachukua boda, nikaingia studio ndo tukachonga, ulikuwa usiku siku hiyo. Yeah, ndo
Kidogo kwa kuwa tuna matarajio makubwa sana kama jinsi ulivyosema, unaandaa collaboration na msanii wasanii wa hapa, lakini pia ukizingatia Dizim, pia kuna baadhi ya watu ambao kidogo una text. Kuna dogo ambaye anaitwa Pattern, nahisi kazi zake ushazifuatilia, sijui afande na nini.
tayari.
Ile kidogo labda kwa wale ambao hawapatikani mahali hapa, unaweza ukatoa kidogo ya freestyle wakasema da, huyu dogo kuna kitu kiko ndani yake.
Sema sasa mimi kukalili mistari ya ule dogo ndo kuna kipengele kidogo ndo sijaikalili, kwa maana mimi nilikuwa na mambo yangu nayafanya. Alafu tena ni kuna kitu fulani watu kwenye ile singeli pale sikia. Nilivyosema sikia, wakasema mwanangu mbona umekopi sana kule? Nikamwambia hamna. Ile nafikiri ile clip imevuja kabla hata ya pattern.
Okay.
Ilivuja kabla ya pattern na mimi nilikuwa sijasikia. Ingawaje pattern nimemfuatilia tokea bado nipo town.
Okay.
Yaani mimi sijamfahamu pattern kwenye afande hamna.
Okay.
Yeah, kabisa.
Yes, kauli gani ambayo unaweza ukaiongea kama kauli yako ya mwisho before tufunge kipindi chetu labda?
Kauli yangu ni watu tu wanipea attention na ili wapate makubwa kutoka kwangu.
Okay. Yes, uvaji fulani hivi wa kiuni.
Si unajua mimi na waoni wangu watu wachani. Kwa mimi singeli ndo ya kwangu ipo kwenye damu kabisa, hip hop ndo usiseme. Yeah, tutakuja tu kuonana huko mbeleni na tutasomana kwa maana safari ndo imeanza. Yeah.
Asante sana kwa muda wako ndugu yangu, kutokana na kile ambacho kinaendelea na sisi umekisikia, lakini pia dondosha comment kutokana na mada husika. Tumepiga mastori kibao na mwana hapa behind the camera nilikuwa na Chaupole. Asante sana kwa muda wako.